Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much also for the returning subscribers. And if you know that this is your first time to come across my video, sorry guys, I feel much welcome and please do the necessary subscribe na tusonge pamoja. Now guys, I want to start by congratulating the Team Daves. Kila siku tunaona jeshi lake linaongezeka, kila siku tunamuona ako na team different ya kufanyishana kazi na wao. Kama ni DCI tunajua ako na Freddy, tunajua ako na Jagi na tunajua ako na wengine wengi. And thank you so much Senior Dave. We start by congratulating you sababu yo kazi yako Senior Dave, kazi yako ni bora kuliko our government of Kenya. Sababu tukiangalia the government of Kenya guys, it like hakuna kitu chenye wanafanya kuhusiana na kidnapping of the kids na hata watu kupotea na watu wengi pia kupoteza maisha yao, lakini tunaona Senior Dave akiingia huko kwa street anaweza kuokoa watoto wengi sana. The reason as to why nasema our government imelala ni sababu nikiangalia guys, kama sio Senior Dave team, kama sio Senior Dave and Jage na the cameraman, those people, sababu pia wao wanasaidia guys, huyu mtoto hangeweza kuokolewa, huyu mtoto hangeweza kupatikana, huyu mtoto angepotea na apotee na asahaulike, na wale watu waendelee kuitisha watoto wengi, wengine wakiletewa. So pale mama anakazana tu kubeba mimba, anakazana tu analea mtoto, anakazana tu kila kitu cha mtoto, lakini kuna gaidi ingine pale inazurura huko vichorochoroni akingoja ama akitegea yule mtoto mwenye atapata, naye aende akatafute pesa na huyo mtoto, aende akafanye sacrifice ndio aweze kutajirika. Lakini tunajua Senior Dave akiweza kuingia hivyo kwa hizo street akosangi kuokoa mtoto mmoja ama wawili, ama kama sio mtoto hatakosa kuokoa binadamu. So nikiangalia naona it like kazi ya Senior Dave is better than our government of Kenya. And if the government of Kenya can see somebody like Senior Dave doing this, in fact they should consider Senior Dave wampe security. Kama ingekuwa ni uwezo wetu tungesema Senior Dave aweze kupewa security na the government of Kenya, sababu tunajua in these missions Senior Dave huwa anakumbana na mambo mengi sana, huwa anakumbana na shida mingi sana. Sababu kama sahizi tukiangalia tunaona kuna watu wana target kumaliza Senior Dave, tunaona kuna watu wamemharibia hiyo gari yake, tunaona wengine pale wanajaribu hadi kumumaliza na kumpea maji tu ikiwa na sumu. All those are the people with bad heart wenye wana target Senior Dave kumumaliza, sababu wamejua Senior Dave aachilii kitu mbaya ifanyike. Senior Dave aachilie ati mtu aishe ama mtu amalizwe akiwa tu pale, ati hata kama ni mbaya hakuna mbinu ajaribu ndio aweze kuokoa yule mtoto. Tukimwangalia kwa hii kanisa tumeona wakizunguka madhabahu zenye hatuelewi. Hizi madhabahu wamezunguka, ni nini wamebeba kutoka pale? Ni spirit gani wamebeba kutoka pale? To the same mission tuliona akijaribu kukua poisoned na maji tu ndio aweze kuondolewa katika hii dunia, lakini hakuna government yenye tumeona ikiweza kupigania haki za watoto, ikiweza kupigania uhai wa watoto. Senior Dave and the team tunaona wanajitolea muhanga mpaka wa make sure that wameweza kusaidia mtu, wameweza kuokoa maisha ya mtu. And let me tell you guys, kitu moja yenye huwa inanifurahisha kwa mission zote za Senior Dave, ukiona wakati Senior Dave ameshikilia mission fulani, ile mission ikuwe ni ya kuokoa mtu. Before aweze kufikia yule mtu ama before aweze kufika tamati ya ile mission, kwa barabara na kuanga ameokoa watu wengi. Like now hapa Senior Dave anafuatilia Precious mtoto wa Brian, lakini kwanza ameweza kuokoa huyu mtoto mwenye hata hatujui ni wa nani. Na tukiangalia yule mtoto ni kama alikuwa amepewa mandawa fulani. Huyu mtoto hata akiulizwa maswali tunaona ashikanishi, hakuna kitu anakumbuka, sababu ya zile nini ndawa wanawezanga kupewa ndio huyu mtoto aweze kusahau everything.
Sababu hata kama huyu mtoto ataenda kuuzwa kwa mtu mwingine fulani, akienda ambiwe huyu ndiye mamako, ata concentrate na yes, huyu ndiye mamangu, sababu ile mind yake ameshapewa mandawa fulani, akaweza kusahau kila kitu, wame clear the mind of that kid. Ndio maana tunaona huyu mtoto anaulizwa, unajua babako? Hapana. Ni mtoto mgani wa hiyo age haezi kuwa anajua mamake? Mm? Ni mtoto mgani wa hiyo age ajui watu wao? Mm? Ni mtoto mgani wa hiyo age hakuna kitu anashikanisha? Ni kuonyesha that kuna mandawa zinatumika, na hizo mandawa tu ndizo zilikuwa zimeweza kummaliza nguvu mpaka akaweza kulala pale, ndio akisafirishwa asiende akijua anapitia wapi ama anaenda wapi, asikue kuna kitu anashikanisha, which is so bad, which is so evil. Mm? Hebu angalia kanisa kama hii, unafikiria itachota watu wangapi? Itaokota watoto wangapi? Mm? Unafikiria wataua watoto wangapi in the name of kupewa 2 millions? Mm? In the name of kutafuta utajiri. Na wale ambao wanatafuta utajiri, ukiwaangalia hata kuvaa wanashindwa kuvaa. Kitu ingine imenibona huyu bishop. Huyu bishop mkimwangalia amevaa ni kama amevaa kikurino, ni kama amevaa zile mavazi zenye zinavaliangwa na wakurino. Where yenye hatujui is it true ni mkurino ama ni venye ameweza kujificha na hizo nguo ndio watu waweze kumwamini kuwa yeye ni nabii. Sababu tunajua siku hizi ukitaka kujificha mahali unavaa ngozi ya kondoo. Mm? Unavaa uniform, unavaa jina fulani, unachukua kitu fulani ndio uweze kujificha. So wale wa mapasta wengi wamejificha katika hizi makanisa. Wengine sio mapasta, wengine ni magaidi, lakini walishindwa. Watajificha aje? Watafanya hii biashara aje? Wakaona waingie kwa kanisa ndio waweze kupata watu wengi. Mm? Guys, na hii kanisa imefanywa hapo 2 good years, miaka 2 akiendeleza hiyo kazi na kuna government. Mm. So that why I'm saying that Senior Dave is more than the government of Kenya. And we congratulate Senior Dave. Na tunaomba Mungu azidi kuwaficha. Mungu azidi kuona ile kazi ambayo mnafanya, awafiche na awafiche zaidi. Sababu kama sio Mungu, Senior Dave ungekuwa umemaliziwa. Kama sio Mungu tungekuwa tukiongea another story. But because Mungu anatembea na wewe, that why au hata kama wanajaribu au hata kupata. Mm. Kama sasa labda the team, hii timu yenye iko na Grace ilikuwa inapanga kukumaliza, lakini juu umeokoa huyu mtoto, Mungu atakuficha, sababu utaokoa mtu mwingine naye when you are going to another mission, Mungu akufiche sababu ya ile moyo yenye umeokoa. So Senior Dave, continue doing the good work that you are doing. Unafanya kazi mzuri sana, lakini sasa hawa magaidi, huyu hata alikuwa anafaa afujafujwe miguu asiwahi tembea tena, wafujafujwe hiyo mikono wasiwahi shika watoto tena, watombolewe hata hiyo macho wasiwahi ona watoto wa watu tena, sababu wanaume watatu wamekaa kwa kanisa hivi na biashara zao ni kutega watoto kule nje wakileta ndani. Mm. Na huyu mwanamke ako pale pia anatumika. Ujue pia wewe ni kumuokoa, umemuokoa, sababu huyu mwanamke labda ajielewi, labda ajui ni nini kinaendelea, yako tu pale tu kama chizi, amefunikwa macho na hizo mauchawi. Mm. Sababu huko kwenye wanasema wanaendanga kwa mababu, huyo ni uchawi iko hapo, lakini sasa ile uchawi yenye wanafanya si ya kuroga. Uchawi yao ni uchawi imeshikana na these things of Illuminati. Mm. That why wanakunywa damu. Hakuna mchawi anakunywanga damu, mchawi anaharibu. Mm. That why wanakunywa damu, that why wanaweka covenant za damu. Mm. So hata labda huyu mwanamke pia ameshakunywa ile damu, that why hata yeye anjiele yangu, that why labda hata yeye anjui chenye anafanya, lakini pia umeweza kumuokoa, sababu akungejulikana baadaye ni nini kingeweza kumfanyikia. Na huyu mwanamke kama anaweza fuatiliwa, ako na siri nzito sana, ako na siri, anaweza fichua siri ya hiyo kanisa, siri ya hiyo bishop, siri ya hawa mapasta anaweza fichua, sababu amewekwa pale kama mtu wa ku attract Wa kuattract wale watu wenye wanakuja kuwaonyesha ni kweli mambo inafanyika, vitu kama hizo. So yeye ako pale anatumika. So guys, me I would urge you, ukijua unaenda kwa kanisa, sio kila kanisa ya kwenda ukiingia. Sio kila kanisa ya kutuma mtoto wako ati mum enda church, daddy enda church. Sio, not every church. Sio kila kanisa ya kwenda ukiingia ingia ukisema tunaombewa nini nini. Nyota zinaenda hivyo, nyota zinaenda hivyo. Hawa ndio wanaimba nyota za watu. Unajikuta wewe ulikuwa to become a big person in life but umekuwa malaya. You are to become a good person in life but umekuwa kitu yenye haieleweki. Ni sababu ya utu tu kanisa tunaenda tukiingia. So wacheni tujiadhari sana watu wangu. Thank you so much guys, nawapenda sana tena zaidi. Tuzidi kuombea Senior Dave and the team sababu wanafanya kazi mzuri sana. Nawapenda sana guys. Thank you so much for tuning in. Thank you so much for subscribing also. We continue viewing, we continue subscribe na ujue unapendwa sana. Na kupenda zaidi tena zaidi guys. Bye, let us meet to the next video.